Afadhali ya walioko duniani. Sikiliza, ninazo habari za mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yupo tayari jioni ya leo kuchukua hizo dhambi zako. Huyu Yesu yupo tayari kuchukua hayo maovu yako, kuchukua hayo matendo yako yasiyofaa. Huyu Yesu yupo tayari kukubadilisha. Hebu kubali jioni ya leo, kubali jioni ya leo, umpokee huyu Yesu asibadilishe tabia zako. Zamani, haleluya, haleluya. Pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu, shetani anataka dunia iharibike. Ndio maana nabii Isaya anasema kwenye ile kitabu cha Isaya sura ya ile 24 na mstari wa 19 pamoja na wa 20, anasema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Anasema dunia inawayawaya kama machela, inawaya inayumbayumba kama mlevi. Anasema na mzigo wa dhambi zake utailemea dunia, nayo itaanguka wala haitainuka. Lakini kabla dunia haijaanguka, kabla dunia haijaporomoka, kabla dunia haijasambaratika, ipo neema ya Mungu ambayo imeachiliwa jioni ya leo kupitia mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, kupitia Mwokozi wa ulimwengu ambaye ninakuhubiria jioni ya leo. Yupo tayari kukusaidia, yupo tayari kukuokoa, yupo tayari kukupigania, yupo tayari kukutetea, yupo tayari kukushindia. Amua tu jioni ya leo ya kwamba unamkubali huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Zamani, haleluya.